Je, unajua? Unajua ya kwamba huzuni yako ni adui yako? Jitahidi kuiondosha huzuni iliyotawala moyo wako. Tambua ya kuwa huzuni hiyo inaunyong'onyesha mwili wako na kukufanya ukawa na mawazo muda wote, ndio adui wa mafanikio katika maisha yako. Kwa nini unahuzunika? Unahuzunika kwa sababu ya umaskini uliokuwa nao. Umesahau ya kwamba yuko Mungu aliyepanga kila jambo, aliyempa yule aliyekuwa nacho na ambaye hajampatia bado yule asiyekuwa nacho. Tizama na kuwa makini sana, huzuni yako isikupelekee kumkufuru Mungu wako aliyekuumba na kukupa uhai na kusababisha uhai wako kaenda sawasawa wakati huu. Kwa nini unahuzunika? Kwa nini unahuzunika? Kwa sababu ya maradhi yanayokusumbua. Umesahau ya kwamba wako wenye maradhi makubwa zaidi ya hayo yanayokusumbua wewe. Kwa nini unahuzunika? Kwa nini unahuzunika kwa sababu ya malaria inayokusumbua mara kwa mara, hali ya kuwa kuna wenzako wanasumbuliwa na kansa ya uzazi, wanasumbuliwa na kansa ya ubongo na hawatarajii kupona leo wala kesho. Kwa nini unahuzunika? Kwa nini unahuzunika? Kwa sababu tu eti wewe ni kilema wa mkono mmoja wa kulia. Je, hujapata kuona wako wenzako ambao hawana mkono hata mmoja, hata huo wa kushoto hawana? Na wewe unahuzunika kwa sababu mguu mmoja umepelea katika mwili wako au umeondoka baada ya ajali, lakini wako wenzako ambao wao hawana miguu yote miwili. Na wewe unahuzunika kwa sababu ni kilema wa miguu miwili, lakini na mikono yenye kufanya kazi. Na sahau ya kwamba tembelea katika jiji letu la Dar es Salaam, tembelea katika maeneo ya Kariakoo, utaona wako watu ambao hawana miguu yote miwili wala hawana mikono yote miwili. Acha kuhuzunika ndugu yangu, ondosha huzuni iliyotawala moyo wako. Huzuni yako inakwenda kuharibu maisha yako. Tabasamu lako ndio pekee ni sumu kwa wale wanaokuchukia. Ufahamu ya kwamba unapoonyesha huzuni yako juu ya kila mtu, huwezi fahamu ni nani adui yako anayependa ile huzuni yako ikatawala, na asilimia kubwa atakunyong'onyesha na kukupa mawazo yatakizidisha kiwango cha mawazo na huzuni iliyotawala moyo wako. Jitahidi kuiondosha huzuni yako na hakikisha huzuni yako isitawale katika moyo wako kiasi cha kunyong'onyeza na kutengeneza mafinyanzi katika uso wako. Wakati nikiwa katika umri fulani, mwalimu wangu katika chuo alipata kunihadithia hadithi moja ndogo ya mbu. Nami niliwaza sana hadithi hiyo mwanzo wake nikaiona kuwa haina maana, lakini wacha nikupatie hadithi hii, huenda na wewe ikakufaa ikakusaidia katika maisha yako. Mbu mmoja mdogo alitoka kwa mara ya kwanza kwenda kuruka. Baada ya kurejea, baba yake alimuuliza, je, huko nje ulikotoka we mbu ulionaje maisha ya huko nje, hali ya hewa na burudani uliokuwa ukiipata? Yule mbu alisema, ilikuwa ni vema sana baba, kwa sababu mazingira ya huko nje yalikuwa ni mazuri, kila mmoja alikuwa akinipigia makofi. Baba yake akakasirika akamwambia, hakuna hata mmoja aliyekuwa akikupigia makofi wewe, bali kila mmoja alikusudia kukuua. Kadiri walivyokuwa wakikupigia makofi ndio muda wa kufa kwako ulikuwa umekaribia. Mwisho akamalizia akiniambia, hili ni somo katika maisha, si kila anecheka na kufurahi na wewe basi anakupenda. Na wewe pia ninakwambia ndugu yangu, si kila anefurahi na kucheka na wewe basi anakupenda. Kuwa makini, ficha huzuni yako, ficha shida zako, ficha matatizo yako, yaonyeshe kwa yule ambaye unahisi ni mwema kwako, anaweza kukusaidia, na asipokusaidia angalau atakuombea kwa Mungu ili Mungu akushushie, akupunguzie matatizo yanayokukabili. Onyesha tabasamu lako. Onyesha tabasamu lako, kwa sababu tabasamu lako ni sumu kali juu ya wale wanaokuchukia. Hawapendi waone ukiwa na tabasamu, hivyo wakiliona tabasamu lako litawaumiza. Wacha nikupe mfano mdogo. Mchawi anapokuja nyumbani kwako usiku akaja kukuangia na kukuloga, lengo lake asubuhi uamke na maradhi, uamke na huzuni mitawala kwa kule kushindwa kulala usiku.
Hivyo asubuhi unapoamka na huzuni, yeye hufurahi kwa sababu amegundua ya kuwa alichokifanya usiku kimekushika kweli kweli na kimekuumiza, na yeye ndio inakuwa furaha yake. Lakini hata kama uliteseka vipi wakati wa usiku, asubuhi patakapokucha, utakapolionyesha tabasamu lako, basi utafahamu ya kuwa yule adui yako atazidi kuumia. Akizidi kuumia, wewe unazidi kupata nafuu, kwa sababu ndani ya maumivu yake kutatengeneza hofu na woga. Mwisho atakuwa akiogopa, na mwisho atakuita wewe mchawi. Kwa nini akuita mchawi? Kwa sababu muda wote unaonyeshwa tabasamu, hata kama una maumivu yenye kukusumbua katika mwili wako. Naomba nikwambie jambo la mwisho ndugu yangu, ya kuwa ni hivi: fikiri sana na kutafakari na ufahamu katika uwezo wako wa akili wa kufikiri ya kuwa endapo maisha yatakupa mamia ya sababu za kulia, onyesha ya kwamba una maelfu au mamilioni ya sababu za kutabasamu. Onyesha tabasamu lako, onyesha furaha yako, ondosha huzuni yako, maana huzuni yako ndiyo mateso yako na tabasamu lako ndiyo amani yako. Jina langu ni mimi mdhaifu, ndugu yako, mdogo wako. Jina langu naitwa Dr. HUD HUD. Utanipata kwa nambari ya simu ya 0672 930 143. Utanipata vile vile Facebook kwa jina la Dr. HUD HUD. Lakini pia hakikisha una subscribe chini hapo ya chaneli yetu ya Jitihada TV katika alama nyekundu na kubonyeza alama ya kengele ili update zote zitakazojiri kutoka Jitihada TV zipate kukufikia.